Kido, nimesikia kila kitu. Mazungumzo yote ambayo ulikuwa ukiongea na huyu jamaa hapa, mimi nimesikia. Huyu aliyekuja hapa sio mtoto mdogo. Kido, huyu aliyekuja hapa sio chizi, sio mpuuzi. Aache kufanya shughuli zake alipotoka, aje azungumze na wewe kwenye mji wako. Kaka, watu wanaongea, analalamika namna gani Pashambe sio mtu mzuri. Mtu anatishia maisha ya watu, eh? Mtu anaua na kupoteza watu. Nilishakwambia kitu gani alinifanyia mimi, lakini kama haitoshi, huyu huyu Pashambe mimi kwa macho yangu nilimshuhudia akimuua Shedafa. Kwa nataka watu wachekelee, si ndio? Watu wasiumie, watu wasilete malalamiko. Kadri ninavyozidi kutafakari ndio naendelea kupata picha. Wewe Kido, pengine hata wewe sio mtu mzuri. Mimi nilikuja bure hapa, nilikuja kwa ajili ya kukutafuta wewe, mwanaume ambaye ulimtia mimba dadangu ukambebesha ujauzito, lakini hukujali chochote. Dadangu anahangaika, amebeba ujauzito wako. Kwangu mimi amepoteza maisha na kufariki, lakini na uhakika 100% wewe Kido utakuwa unahusika, na wewe ni mchawi, mwanga. Oya, oya bro, nakuchukia. Hiki mnataka kutumaliza.
Basi ukiwa unazungumza unatakiwa kubakisha akiba ya maneno. Mimi sio mpumbavu, mimi sio mjinga. Huyu sio mjomba Bakari, huyu ni Pashambe. Mjomba Bakari,
Eh?
Kwa kawaida njia ulozoea kwenda nyumbani kwako ni hii hapa, lakini leo ungepita njia ile pale.
Asante sana. Asante. Asante.
Nafikiri tuko umenielewa. Kuwa makini na mgeni yeyote anaingia hapa nyumbani kwangu. Sio kila mtu unatakiwa kumwamini Mwena.
Kwa hiyo huyu ni Pashambe? Kido, wewe ni nani?
Nilishakwambia Amina, mambo ya kuchokonoana chokonoana mimi sitaki. Nadhani utakuwa umenielewa. Alishakuja hapa kaka yako, nilimuelekeza kama haya ninayokuelekeza. Mambo ya kunishirikisha mambo yenu nyinyi na Pashambe sitaki. Tena sitaki kweli. Na nakwambia hivi nina sababu maalum. Naithamini sana roho yangu. Naithamini roho yangu Amina. Sitaki ije ipate matatizo kisa eti ugomvi wenu nyinyi na Pashambe. Naomba leo iwe mwisho. Ukirudi hapa sio kwa jambo hilo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa mwenyekiti, sisi matatizo yetu hapa kijijini tukampelekea nani kama sio wewe? Eh? Wewe ndio mwenyekiti na ndio maana mimi nimekuja kuleta malalamiko haya. Eh?
Shida za kiserikali nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Lakini kwenye mambo ya kiushirikina kwa kweli mamangu mtanisamehe. Tena mtanisamehe kweli.
Sitaki kabisa kujihusisha.
Sasa naomba uniambie niende wapi kama sio kwako?
Ushirikina na uwenyekiti wangu vinahusiana nini? Wewe Pashambe unamjua au mjui wewe? Nakuuliza swali, Pashambe mnamjua mumjui? Naomba msinihusishe na Pashambe. Wala msinichonganishe na Pashambe. Mama, inua mbaliga zako.
Wewe mwenyekiti una matatizo wewe. Sio bure.
Nenda. Uniponza nife kirahisi rahisi. Miaka bado. Uongozi nautaka miaka 5 ndio kwanza nimehudumia miaka 2.
Kiukweli hata mimi sifahamu Kudi ameelekea wapi, lakini amebeba nguo zake zote na mimi ameniambia nije nimlindie hapa nyumbani kwake, lakini alipoenda sipafahamu.
Ni sawa. Labda nikuulize swali moja. Hivi uondokaji wake Bwana Kudi kwa wewe unavyoona uko sawa kweli?
Kiukweli mimi sijaona utofauti wowote. Kudi ameondoka hapa yupo sawa, lakini kilichonishangaza kubeba mabegi yake yote na kuondoka nayo. Sasa sijajua kama atarudi hivi karibuni au hatorudi, lakini
Lakini nini?
tena nayo ni mambo ya kifamilia.
Basi sawa, mimi acha niende.
Karibu sana John.
Asante.
Amekataa?
Ndio hivyo, amekataa. Sasa sijajua inakuwaje, maana nimembembeleza yule kijana zaidi niwezavyo, ila amenikatalia. Kwa hiyo sijajua ifi yangu unanishauri nini au tufanye nini?
Nisubiri wifi nakuja.
Sawa.
Samahani shangazi.
Bila samani binti yangu.
Shangazi, nimewasikieni mazungumzo yenu yote wewe na mama. Na kama Kido kakataa, yupo mtu ambaye amejitokeza na ametaka kutusaidia.
Ni nani huyo?
Ni rafiki yangu. Alikuwa na ndugu yake amekumbwa na upepo mbaya kama alokumbwa kakangu Shedafa. Na nilipompigia simu aliniambia kuwa kuna dawa alipewa. Na hiyo dawa amesema bado anayo. Na amesema ana imani kuwa kakangu Shedafa itamsaidia. Unajua shemeji, siku ambayo nilikuwepo pale nyumbani kwako, nilikuwa nataka nikwambie ukweli kuhusu mume wangu Pashambe. Nilishindwa kuambia ukweli baada ya kuona vitu ambavyo sio vya kawaida. Na nina uhakika shemeji, vile vitu ambavyo nilivyoviona mimi, kama ingekuwa ni wewe umeviona, sidhani kama mle ndani kwako ungeweza kuishi.
Uzauza gani shemeji?
Kipindi nazungumza na wewe, alitokea mtu kule ndani kwako, alivaa kama ulivyovaa wewe mpaka ndala, yani ninamaanisha kila kitu mlifanana.
Shemeji, naona kama unanitania.
Nina hakika na ninachokiongea. Na baada ya kuona vile, nilipatwa na wasiwasi nikaamua niondoke. Kwa haya mambo yanayoendelea shemeji, kwa mimi binafsi nimenyanyua mikono. Nimeona bora hii ndoa iwe basi. Nimeamua niondoke.
Huyu Pashambe huyu mambo anayafanya hapa kijijini hapa. Ila shemeji, mimi ninaombi kutokana na mambo anayopitia mdogo wangu kuhusu haya mambo ya Pashambe hayo, mimi naomba uondoke naye mdogo wangu shemeji, ili Pashambe asije akamfanya kitu kibaya mdogo wangu. Maana mdogo wangu mwenyewe ni yule yule mmoja tu. Yaani shemeji, huwezi amini, mdogo wangu mwenyewe nimemfungia ndani, yaani hata nje hatoki kwa sababu ya Pashambe. Kwa mimi naomba unisaidie uondoke naye wewe, uende kokote huko. Alafu mimi na yeye tutakuwa tunawasiliana kimya kimya.
Shemeji, na usichokifahamu, Leo tupu nimemsikia Pashambe akimtuma Zawadi nywele za Shedafa pamoja na kucha.
Kucha?
Nahisi mume wangu anataka kumfanya Shedafa kuwa msukule.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shemeji, nakuomba pale mara moja tuzungumze.
Samani shemeji.
Sasa shemeji, wacha mimi nikuacheni, mimi niende.
Ungenisubiria tu shemeji.
Shemeji, nimekuomba hapa mara moja kukuita hapa. Nataka nikwambie jambo moja. Au nikupe tahadhari. Huo mdomo wako, hiyo lopolopo yako itakuponza na itakuletea matatizo. Mimi nikigewa kazi na mkubwa wangu sichekeshi. Angalia, utakula unga kama viumbe vilivyokuwa mule ndani, si unaviona?
Shemeji, naomba unisamehe. Na hicho ulichokisikia hapa, naomba kiishie hapa hapa. Endapo utamwambia Pashambe, ataniua. Nakuomba shemeji yangu, nipo chini ya miguu yako.
Sawa, kwa sababu nimekupa tahadhari, utajua wewe. Kwa heri, mimi naondoka.
Sawa shemeji, naendelea kukusihi shemeji yangu. Pashambe ataniua akisikia hizi taarifa. Naomba unifichie hii siri.
Haya, mimi langu hilo tu.
Kila kitu kiko sawa. Baada ya muda mfupi tu ataamka.
Alhamdulillah binti yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naendelea kukupa moyo huo huo.
Asante sana rafiki yangu kwa wema wako. Karibu tena.
Aya, asante. Acha mimi niende.
Haya, karibu binti yangu.
Haya, asante.
Wifi, kunywa maji haya hapa.
Asante. Wifi, mimi naona kakako yuko sahihi. Kwa sababu wewe Mwina hajakuoa. Alafu unavolala hapa kwetu kila siku, sisi pia tuna makosa. Kwa sababu wewe mtoto wa watu. Kwa hiyo kila anachoongea kakako bado hajakosea. Hatuwezi kubishana na ukweli wifi yangu, ili usije ukaleta matatizo kati ya familia na familia. Ila wifi yangu, Muina akishamaliza taratibu zote za kukuoa, utakuja utalala hapa, tutacheka kama tunavyocheka. Sawa wifi yangu?
Lakini wifi, mimi naona kama hali yako bado haiko sawa. Unawezaje kufanya kazi ngumu zote peke yako? Ndio maana nimeamua nije kukusaidia.
Hapana wifi yangu, mimi kwa sasa niko vizuri tu, kufanya kazi ndogo ndogo mwenyewe naweza. Kwa Kwa hiyo wifi yangu, wewe ungekuwa unakuja hapa unanisaidia kazi, unaenda kulala nyumbani. Sawa wifi yangu?
Sawa, basi ngoja nikakuandalia ugali. Ungependa mgumu au mlaini?
Mitani ile ugali mgumu. Bado sijapona vizuri wifi yangu. Mimi nakula ugali mlaini.
Nilikuwa nakutania tu. Najua.
Halo.
Hapa nazidi kuamini kama wewe uwezo wako mdogo. Unaendelea tu kutembea. Una uhakika huo mzigo niliokuagiza unao?
Nacho.
Naomba uhakikishe, alafu uniambie. Sasa naomba ugeuke ukaniletee huo mzigo, alafu ndo urudi.
Aya, aya.
Njia sio mzuri. Wewe nibadilishe njia.
Ukisubutu kuinua hata hatua moja hapo, nitakuua hapo hapo.
Aya. Kumbe kiongozi wangu Pashambe. Ah, wewe mtu hatari sana. Aisee, umeamua kutembea na kivuli cha mjomba Bakari.
Sikiliza Ndindindi, mimi mtu mbea mbea huwa simtaki. Mtu mwongo mwongo mimi simtaki. Wewe ni kijana wangu, ila ukiendelea na tabia zako za umbea umbea hizi, sijui kama hata wiki utamaliza.
Ali mimi tena kiongozi wangu. Haya, basi mimi ngoja niende.
Nipo kwenye mwili, kuna kazi maalum naifanya, ila nikimaliza nitarudisha mwili wake. Sasa wewe endelea kuchonga chonga huko mtaani, alafu angalia kitatokea nini. Sasa nakupa maagizo. Kuna uhitaji wa nywele za Shedafa pamoja na kucha, maana zimepotea na sijui nani ambaye amezichukua hizi nywele. Naomba nenda kazitafute na urudi nazo nyumbani.
Unajua ndugu yangu, wanaume tumeumbiwa changamoto. Ili tuzikabili, natakiwa tupitie kwenye changamoto na mitihani mikubwa kama yako. Yule mdogo wako, dhamana yote ya maisha yake unayo wewe, na wewe ndo wa kuamua anyooke au apinde.
Ni kweli rafiki yangu, lakini naona mwisho mbaya sana wa mdogo wangu.
Hapana, usikate tamaa. Wewe ni kama simba katikati ya jangwa, wanyama wote wako chini yako. Wewe ndo wa kuamua. Usivunjike moyo wala usirudi nyuma, utamharibu mdogo wako.
Nashukuru sana katika watu ambaye naye kanao wanaweza kunifariji, wewe ni mmoja wapo. Lakini la sivyo, wewe acha tu, inaniumiza sana kichwa.
Usijali, huo ndo urafiki bora. Tuendelee na shughuli zetu.
Hatuju. Hatuju.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibuni.
Kuna kipi kinachoendelea mpaka saizi hapa?
Kiukweli kaka, hapa sasa hivi niko mwenyewe, maana Hatuju hayupo wala wifi tangia alivyoondoka hayupo, kwa hiyo sielewi.
Vijana, nifuateni ndani mara moja.
Vipi Bakari, mbona sielewi?
Hili swala linavyoonekana bwana Mkambala ameshalivalia njuga.
Yaani kama maji tayari kashavua nguo bado kuyaoga tu.
Bwana Bakari, njoo mara moja ndani.
Nimekusimamisha hapa kama mwanamke mwenzangu, maana mitihani anayopitia mume wangu kupitia dadake ni mitihani mikubwa sana, na hata sielewi huu mtihani wa mume wangu utaisha lini. Unajua yule ifi yangu mapenzi ndo kwanza anayaanza, ila simshangai kwa kuwa sisi wote ndo tulipotoka. Lakini nyinyi mnapokosea kukaa na binti ya mtu pasipo na familia yake kujua, hivi akiwafia.
Nilishaongea na Mlengwa kuhusu hilo. Alafu mwambie hata huyo kaka yake, mimi sijamlazimisha binti yenu aishi na kakaangu. Kutokana na changamoto ninazozipitia ndio maana anakuja kwangu nisaidia kazi na kuondoka.
Sawa, na pole kwa msiba uliokukuta.
Asante.
Bwana Bakari, kuna nini tena?
Jamani samahani jamani. Naomba nikachimbe dawa.
Basi vizuri, hebu wahi kidogo, maana sehemu yenyewe sio nzuri. John, Kabi, vipi? Hivi nyinyi mnasikia ninachokisikia mimi?
Mbona kama nasikia mungurumo wa simba?
Yule pale simba.